Hija na umra ni vitu viwili vatofautiana kwa majina, vafanana kimatendo katika baadhi ya nguzo zake, na hizi zote mbili ni lazima, lakini ulazima wake kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, anayeweza kwenda hija ni lazima. Na napenda kutunabahisha nukta hapa, ikiwa wewe kwako imekuwa ni lazima kwenda hija, lau Mwenyezi Mungu akakuandikia faradhi ya kufa hukwenda kabla ya kurithiwa chenye kurithiwa, ni lazima kutolewe fungu la kwenda kuhijiwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwahi kuulizwa na sahaba kwamba mzazi wake alikufa na yeye alikuwa ishamlazimu faradhi ya hija. Je, itamlazimu huyu mtoto akalipe deni lile la hija? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, lau angekuwa na deni kwa mtu ingekuwa ya kulazimu mlipia? Akasema naam. Akasema fadainullahi ahaqu an yuqda, na deni la Mwenyezi Mungu lina haki zaidi kulipwa. Wakati ulikuwa wajua wewe mzee wako alikuwa anao uwezo wa kumiliki cha kumpeleka yeye hija na hakwenda na hakuwaambia nyinyi, lakini mzee wako wajua amekufa na ana mali ambayo kwamba ilikuwa aweza kwenda kuhiji, lakini hakwenda. Kabla ya kugawanya yale mali, hakikisheni mumetoa gharama ya kwenda kuhijiwa yule mzee. Wengi wamefariki, wako makaburini na waadhibiwa kwa kuwa hawakwendewa, hakuhiji yeye wala watoto hakuna alokwenda kumhijia. Ni jukumu halianguki. Hija wanazuoni watuambia ni faradhi yake ni ala tarahi, ni pale wewe umeona sasa mimi nafaa kwenda mwaka huu, ulikuwa waweza ukasema nitakwenda mwakani, sawa, lakini hija iko kwenye shingo yako, haianguki na hulazimu katika umri mwaka mara moja tu, hija na umra. Kuna watu wamekwenda umra wakaona basi tosheleza, la, na hija pia wakiwa na uwezo lazima wende. Ya lazimu hija na umra kwa kila Muislamu mwenye akili alobalighi, awe na uwezo, na uwezo uko aina nyingi sana. Uwezo wa kuwa si maalubi. Maalubi ni mtu kitonge. Uwezo wa pesa, uwezo wa kwenda kuzifanya zile ibada. Ikiwa wewe ni mtu uko kitandani kitonge, yani umeparalyze, huwezi kufanya lolote. Wajua ukiambiwa una njaa wataka kula wataka kuingia haja lakini huwezi kutaharaki kivyovyote. Huyu ndo aitwa maalubi, ni mtu ambaye kwamba hawezi kufanya jambo. Huyu kama ana uwezo wa pesa, ni lazima atoe katika pesa zake, apeane mtu ende akamhijie. Kadhalika uwezo wa kuwezekana kwenda, barabara imeaminika, hakuna vita, hakuna watu wa kuvamia barabarani, hakuna watu wa kupokonya. Hata ikawa wewe mwenyewe ukasema haina neno, akinipokonya si kitu, la, faradhi haitokulazimu. Na mwanamke yamlazimu ikipatikana sharti ya zaidi. Sharti ya zaidi kwa mwanamke ni imma, sikizeni uzuri hapa, mwanamke ni imma awe na maharimu yake, maharimu aina yoyote, hata mkwe, babake mumewe, mtoto wa mumewe, hawa huitwa maharimu. Ndugu wa kunyonya pia ni maharimu. Akikosekana maharimu, hana kabisa, hana mume, hana ndugu, hana mzazi, hana mkwe, hana mtoto wa mumewe, nisaun fuqat, wanawake wenzake ambao kwamba ni waaminifu, hata wawili.
Wanawake wakiweko hata wawili pamoja na yeye wakawa wanawake watatu, lakini ni sau thuqatun, wanawake waaminiwa, sio wenyewe wote mbishambenga. Yani angalau kuna wanawake yeye mwenyewe haaminiki hata kwenda marikiti, lakini ameandamana na wanawake ambao kwamba waaminika aminika, yafaa kumwambia nenda, hasa wale watamprotect. Namna ya kufanya hija, tulieleza fadhila za hija na thawabu zake. Hija namna ya kufanya, kuna aina tatu ya kuhirimia hizi hija. Namna ya kuingia katika hija, kuna al-ifrad, kuna at-tamattu, kuna na qiran. Mara nyingi watokao Kenya huku Tanzania hawana ila na aina moja tu yaitwa at-tamattu'i. Ya kwanza ni al-ifrad. Al-ifrad ni kuanza ibada ya hija mpaka ukamaliza, kisha ndio ukafanya umra, lakini mwaka ule ule, yani kabla haijaingia mfungo nne ukawa umefanya na umra, lakini mwanzo ukatanguliza hija kabla ya umra. Ina maana wewe ukitoka huku ukienda ukawa wewe umeshahirimia hija, wangojea tu kwenda Arafa, au ukahirimia hija ukaenda zako Maka ukafanya tawaful kudumi, utafanya tawaful kudumi kisha usai, ungojee mpaka mwezi tisia uende zako Arafa. Ukitoka Arafa uje zako Mina, ukitoka Mina uje zako ufanye tawaful ifadha, huna kusai, ushasai kule. Urudi zako Mina utupe mawe, ukimaliza kutupa mawe siku zile tatu zile, kama utakaa tatu utakaa mbili, ukimaliza ushamaliza hija. Sasa ujiandae ufanye umra. Hii inaitwa al-ifrad, na hii ndio ni bora zaidi, lakini hakuna afanyao kutoka Afrika. Aina ya pili ni atamatui. Tamatui ndio watu wengi tufanyao sisi kutoka huku Kenya, Tanzania. Mwanzo ukienda ukafanya umra, mukafanya umra, mukimaliza mukasubiri mwezi 8 mukahirimia hija mwezi 8, na siku hizi wameongeza imekuwa mwezi 7. Zamani walikuwa watu wakitoka mwezi 8 jioni kwenda zao Mina, kwa sababu ule usiku kuwahi ule usiku unaitwa Lailatut Tarwiya, usiku wa kupambaukia kwenda Arafa. Lakini siku hizi wamekuwa hupekwa mapema. Aiwa, siku hizi huhiji utakavyo wewe, utahiji utakavyo serikali. Serikali hukupangia time za kutupa mawe, utakuja kuambiwa na serikali. Haya masomo tuyasomayo, hizi ni enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Enzi za sasa tofauti. Utasikia wewe ukielezewa ni sunna kufanya kadhaa, lakini hutopata wewe kufanya hiyo sunna utakayo wewe, sababu wewe wafanyishwa ibada, wapelekeshwa vile watakapo wao ulivyopangiwa na wale wanaosimamia. Haswa sisi hukuwa Afrika ndo huonewa sana. Kwanza henda tukae kwa huko tokomeoni, wewe na kutupa mawe karibia kilomita 7, sawa, upata thawabu nyingi, lakini kwa nini we sisi tu? Mbona wengine hawana? Sasa ya pili ni atamatui. Nini atamatui? Tamattu katika lugha ya Kiarabu ni kustarehe. Faman tamattaa bil umrati famastaisara min alhadi. Tamatui ni wewe ufanye utangulize umra kabla ya kuhiji, ufanye ibada za umra, yani utahirimia umra kwenye mikati yako. Mikati tulizungumza darasa la nyuma, ni zile boda zilizowekwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa ukisha kuhirimia kwenye ile mikati yako, utakwenda ufanye tawafu. Manake umra nguzo zake ni al-ihram, at-tawaf, as-sa'i, kisha iliyobakia ni al-halq au at-taksir. Bas, hakuna mambo mengi, ni kuhirimia, uende utufu, usai, unyoe au upunguze, kwisha, shamaliza umra. Sasa utahirimia Ufanye umra umalize, sasa waisubiri hija. Hii yaitwa tamattu'i. Itaitwa tamattu'i ikiwa wakati wa hija utahirimia sio kwenye boda yako uliokuwa ni lazima uhirimie hija. Zamani mimi nakumbuka 1999 tulipokwenda hija, ilikuwa wakati wataka kuhirimia hija waruhusiwa utoke wende zako mikati ukahirimie, ili usiwe na kuchinja. Umeona leo ukiwa wenda hija utaambiwa kuna pesa za kuchinja, na pengine huelezewi wewe hizi pesa za kuchinja za nini. Kumbe hizi pesa za kuchinja ilikuwa wewe wakati wataka kuhirimia hija urudi boda ambayo ilikuwa pengine riali 10 tu, upande basi ikupeleke si mbali kwenye boda ya kuhirimia hija. Kama sisi ni Yalamlam si mbali, ni hawali saa na nusu, saa mpaka saa na robo mpaka saa na nusu tutukue, si mbali. Wende uhirimie, wala huna kutinda wewe, kwa sababu huyo ameitwa mutamatti, aitamattaa bi an ahrama fi ghairi miqatihi, amestarehe kwa kuhirimia mahala sipo pake. Kwa mfano nikakwambia wewe, tunene hii ndiyo Maka, ni mfano, na hapa Shibu ndo kwenye Alkaba, taipigia mwenyewe msikiti wangu. Sasa wewe ulikuwa unataka uhirimie utoke uende Kisauni, lakini huruhusiwi, hakuruhusiwi tena, boda zote zimefanywa nini? Kuna shafungwa, kuna roadblock. Sasa itabidi uliopo popote hapa Mombasa uhirimie hapo hapo. Sasa penalty ya kuwa wewe hukwenda kuhirimia kwenye boda yako, ndio ukaambiwa utoe utinde. Angalia Wasudia walivyokuwa wajanja, yaani hukuzuilia jambo, sharia imekupa nafasi, maadamu utarudi ukahirimie, fanya bila kutinda. Tutapata mbuzi wengi, tutafanya biashara, na hakuna mwanachuoni ayezungumziao haya. Kinyani nini ufanywa na Saudia? Mimi kisema tabia mimi na chuki na Saudia. Yaani wafanyishwa ibada kinguvu nguvu, yaani wewe wachinjishwa. Yaani mbuzi si bei ya Kenya dola 150, na wewe mbuzi mwenyewe hata humuoni, hutoa tu hizo dola 150. Huisi kutindwa mbuzi, hutindwa kuku, hutindwa nini, wewe utatoa tu, wewe utaitwa risiti, mbuzi wako ndio huyo, hata hiyo risiti ndio mbuzi wako. Wallahi ya akhi, na chop, hakuna mtu aweza kuambia jamani, si haki, sharia si imeturuhusu kwenda tukahirimie. Ambaye hakuna ruhusa kutoka. Kwa nini? Kwani mimi ni mfungwa? Nimehalifu? Mimi naenda kuhirimia. Tupeni hata gari ya askari ya polisi tuandame. Ah, ruhusa hirimiani hapo hapo, mtupe mia mia. Fikiria mahujaji wangapi? Mahujaji wangapi? Kila mtu dola kama mia mia. Sasa wakati ule Khalid ilikuwa 100, sasa nga 200. Ule alikuwa mwaka gani? Haya, 2017. Fanya matezo eh. Haya, mbuzi atabaki dola 100 mpaka sasa. 2017, miaka mingapi mpaka sasa? Karibu miaka 8. Hapo Mombasa, hapo mbuzi alikuwa ni 3,000, sasa Mombasa 8,000. Kwenye mbuzi kuzaliwao mbuzi, kule kuzaliwa mbuzi kuzaliwa majiwe. Sasa ukisikia wewe wenda kuhiji umeambiwa utupe na pesa ya kuchinja, maana yake si kwa wewe una dhambi umeifanya, wala si kwa wewe huwezi kuikimbia hii dola 100, waweza, lakini serikali haikupi nafasi, haikupi ruhusa, huna uhuru katika ibada ufanye utakavyo. Ukisema wewe una chuki na Saudia, mimi niwe na chuki na Saudia kwa chuki gani? Na mimi naelezea masala. Wewe usiokuwa na chuki na Saudia, hebu tusaidie. Mwaka huu watu wakenda wakahirimie, nenda ukanena, ila kama utii ndani fanya matezo eh. MBS utaona kisu atakachokifanya. Nafikiri ni hao viongozi wa kwetu, utaambia utakalo subutu. Sasa mutamati ni yule anayetanguliza umra kisha mwaka ule ule akahiji. Sasa akihirimia kwenye mikati hana Hana nini? Kutinda. Akihirimia ndani ya mikati, mikati nimekwambia ni boda, nimekupa mfano kama hii Mombasa, tunene Likoni ni boda ya watu watakao kuja Likoni pale feri. Briji ni boda ya watoka wapi? Malindi, Zisauni, huku hakuna hiyo huku ha? Ya Changamwe hapa kuingia Mombasa kutoka Changamwe, Kibarani ni boda ya hao watoka Nairobi, watoka wapi ndio. Sasa aliyoko ndani lazima atoke aende akahirimia, huruhusiwi kutoka, utabidi uhirimie ndani. Ukihirimia ndani, wewe huambiwa ni mutamatii, yalzamu alaika damun, ni lazima utinde, na kutinda lazima kule, hata kama una mbuzi kwenu 1000 mpaka utinde kule. Watatu, namna ya tatu kufanya hija ni alqiran. Qirani ni 2 in 1, yani unuilie ndani yake mimi nafanya hija na ndani yake mimi nafanya nini? Umra kwa pamoja. Yani ile ile tawafu moja ni ya hija na ile ile tawafu moja ni ya nini? Ya umra. Hii si sana watu kufanya, ila wazivu, lakini yafaa. Na huyu mutamati na qiran lazima watoe damu, ila mutamati ikiwa atarudi kwenye ile mikati. Naam. Nguzo za hija. Hija ina nguzo sita. Ya kwanza ni al-ihram. Nini maana kuhirimia kwa hija? Yani ni kutia nia ya kuwa wewe waingia katika ibada ya hija. Na kama ni hija utasema nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala labbaik allahumma bihajjin. Mtume swalla sallam alitamka nia ya hija. Usiogope kutoa sauti kwa kuitamka nia ya hija. Ya pili, alwuqufu bi Arafa, ni kusimama hapo Arafa. Na hii kabla tuingie nguzo ya pili, mwanzo tumalize hii nguzo ya kwanza, al-ihram. Ina na sunna zake hii ihram. Sunna zake yatakiwa kama sisi wanaume, punguza masharubu kabla hujahirimia, punguza kucha, nyoa nyele za kila za ndani ndani huko zinyoe nyoe, oga kwa ajili ya kuhirimia. Ni uzuri ununue ihramu mpya. Kama huna mpya, wafaa kununua ilofuliwa, lakini bora ununue ihramu mpya. Si lazima ihramu kwa matauli, waweza kuvaa vikoi viwili, zikiwa nyeupe ni bora, shuka mbili waweza, lakini shuka nazo huonesha na wewe ukiwa mwili mweusi na nguo nyeupe itatunda. Ni uzuri ujitie mafuta kabla hujahirimia. Umekwenda kuoga. Nisikizeni kwa makini, inshallah msiwe moyo ukasema sisi tusikizao mlango wa hija wenyewe na kwenda licha kwenda hija kwenda Nairobi dharubu kwa Mungu si inshallah mwakani tutakwenda insha Allah taala. Kila ule asema amina, inshallah Mwenyezi Mungu atamuinulia hatua mwakani ende. Ukisha kuoga utaoga kwa nia kuwa mimi naoga, lengo la kuoga kwa ajili ya kuhirimia. Na napenda niwatanabahishe wanaokwenda, kuna josho kwa ajili ya kuhirimia, kuna josho kwa ajili ya kuingia Maka, kuna josho kwa ajili ya kutufu. Hupati hizi time, hizi nafasi hupati. Sasa wewe ukioga, oga kwa nia mbili mwanzo, hizi sio kutoka huku. Oga kwa nia ya kuhirimia na oga kwa ajili ya kuwa waingia Maka. Ya kutufu mwanzo Maka, mkifika mtakwenda hoteli, ukifika hoteli oga, ndo ende zako ukatufu. Tumefahamu hapa vizuri? Na uzuri pale airport Madinatul Hujaji viko vyoo special vimewekwa vya kuoga. Kwa watu sisi kama sisi watu wa kutoka huku Afrika waweza kuhirimia pale Madinatul Hujaji, katia nia pale pale Madinatul Hujaji, kaenda pale na nguo zako ukaingia pale ukavua ukaingia ukaoga ukatia nia twende. Manake ile iko nje ya Lamlam, ile Madinatul Hujaji iko nje ya Lamlam. Na ni sunna baada ya kuoga, kisha uswali raka mbili za kuwa wewe ataka kuhirimia. Hizi raka mbili waziswali, na tumesema utasoma katika hizi raka mbili Suratul Fatiha na Qul ya ayyuhal kafirun, ya pili Suratul Fatiha na Qul huwallahu ahad, na usisahau dua ya safari. Na katika kitu ambacho siku hizi chafanyika si kizuri, endao hija haneni, endao hija hasemi, haagi watu.
Na yatakiwa ukienda safari ya hija, idha arada ahadukum safara falyuwaddi' ikhwanahu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, mmoja wenu akitaka kusafiri awaage wenzake. Fa inna Allaha ja'ilun fi du'aihim albaraka, Mungu hujalia katika dua yake kwa dua zao wale wakikuombea, inshallah ende salama, inshallah Mungu atakupeleka salama, inshallah Mungu akutakabalia mali zako. Hujaliwa baraka na ile dua. Siku hizi watu hawaagani. Zamani ukisikia kuna maulidi ya fulani, kuna maulidi ya mahujaji, siku za mahujaji wataka kuondoka watu wakiagana. Kama sisi hamu pale ulikuwa watu siku wakiondoka watu wote utawaona pwani kuja kuaga mahujaji, na siku wakirudi watu wote wako pwani kuwapokea mahujaji. Lakini siku hizi mahujaji huondoka na wakarudi, hata sijulikani bwana uko wapi sikuoni? Ah, kwa Maka. Wewe uko hiyo kwenda Maka usiambie watu tafikiri kuna kuzini. Nasallallahu salamata wa afia. Wewe ndio Maka, waambie watu hiyo safari, safari ya fakhri hiyo safari. Wewe hasadi, hakuna hasadi ya kusudia wewe kwenda Maka bwana. Mtume amekwambia waage sallallahu alaihi wasallam, watie Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasema mimi nafanya ni sunna hili. Basi utafikiri yeye mwanzo kwenda Maka amekuwa pita hapo, nenda Maka mwaka huu, nenda waate watu wakudhani hata kiano. Wewe fanya kuwa ni sunna, aga watu, usiogope. Hata ukiweza kutia kwenye social media. Ndugu zangu, naomba mniombee dua. Mara hii Mwenyezi Mungu ameniinulia hatua, waate wakupromoshee. Basi mtandao mara hii TikTok itayua wendao wewe. Siku zote watu huenda hakuna yuwao, kwa sababu wewe wafuata sunna. Kwa hiyo hizi sunna tusizikose, kuombana misamaha, kulipa madeni, kumridhisha ulomuudhi. Nguzo ya pili baada ya kuhirimia, alwuqufu bi Arafa, na hii ndio nguzo kubwa katika hija. Mtume swalla sallam asema alhaju Arafa. Arafa ni sehemu iko ina mipaka, utaiona wewe bidaya ta Arafa, nihaya ta Arafa, mwanzo wa Arafa, mwisho wa Arafa. Sehemu yoyote inayoitwa Arafa ukiweko baada ya jua kupinduka, yani baada ya dhuhuri na mpaka usiku ukakuingilia time yoyote, mathalan hata ukaenda saa 10 Arafa ukakaa mpaka magharibi ikaingia, ukaadhiniwa, ukaswali, tosha. Lakini ni uzuri ukae mtana mzima ule, ukae na ule usiku angalau japokuwa masaa mawili matatu, ni bora upatilize Arafa. Na hata lau ukapita mwanzo wa Arafa mpaka mwisho wa Arafa, mathalan ukatoka huku saa 11 mpaka ukimaliza Arafa magharibi imekuadhinia katikati, wewe ndao huna nafasi hata kusimama, tutakwambia Arafa. Lakini ukiwekwa Arafa ukawa umepoteza nafahamu siku ile, siku nzima hufahamu lolote, umekosa hija. Lakini ukapata hata lahdha ukazungukana, kumbe tuko Arafa, mimi nilikuwa nimeona tuko Mina, tuko Arafa leo, alhamdulillah, hija umeipata. Ni uzuri katika sunna za kusimama Arafa ni uoge kwa ajili ya kwenda kusimama Arafa, ni uingie ile Arafa baada ya jua kupinduka. Sisi upekwa Arafa kuanzia usiku alfajiri, nyinyi mko Arafa. Nimekwambia wewe hizi hija ukisoma kwenye vitabu vingine na ile hija utakayokwenda kuhiji wewe nyingine. Wallahi alhamdulillah, sisi tulipata wakati mzuri. Mimi nakumbuka nimeingia hivi hivi adhuhuri wadhiniwa na mimi ndio ingia Arafa. Nenda kwa vile ulivyosoma kwenye vitabu, ulikuwa hukatazwi, ulikuwa hulazimishwi, ulikuwa huamrishwi, umeatiwa kuanzia 2000 kwenda chini kulikuwa raha sana. Na ni uzuri uswali ya dhuhuri na alasiri jamu takdim, yani ukiswali ya dhuhuri na hapa ukusuru watu swali ya dhuhuri raka mbili, kisha mkaswali alasiri jamu takdim. Na hapa Arafa wa kawaida huwa kuna khutba mbili kama khutba za swala ya Ijumaa, na kila kwenye tenti watu huhutubu. Ni uzuri siku hii ya Arafa kuleta aliktharu min at-tahlili, kuleta la ilaha illa Allah kwa wingi na tasbihi na kusoma Qur'ani na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuomba dua kwa wingi pamoja na kujiliza, mlilie Mwenyezi Mungu hapa Arafa. Na napenda kuwapa wasia wanaokwenda hija.
Usisahau kuwaombea ambao hawakuja. Sio wewe ujiombee wewe tu, kila ukiombea wenzako wewe utapata zaidi. Na ikiwa hujui cha kuomba, mwambie ya Rab, hawa walokuja wote kila mmoja ana maombi ya kuomba wewe ya Rab, na mimi naomba wayaomba wao unipe na mimi ya Rab, basi tayapata yote. Hiyo itaitwa cocktail. Henda leo kama pengine huhisi na kuomba, hujui ombe kitu gani, mwambie ya Rabbi, mi naomba haya yanaoombwa na hawa waja wako ya Rabbi, unipe mimi yote wayaombao hawa ya Rabbi, uwape na wenzangu ambao hawakuja ya Rabbi. Ombea ulimwengu mzima, na usiwasahau watu wa Falastina. Usisahau tafadhali, mwendao hija, msiwasahau ndugu zetu wa Falastina. Ni uzuri ukae ukielekea kibla, kaa elekea kibla, wete dua. Hata na story siku ya Arafa. Siku ya Arafa si siku ya WhatsApp wala si siku ya kupiga mapicha masnap. Ni siku ya wewe kujiarifisha kwa Mola wako. Jijulishe kwamba wewe ni mnyonge, wewe ni dhaifu, wewe ni maskini, wewe ni fakiri, wewe ni muhitaji, wewe ni mgonjwa, wewe una madhambi, wewe una maovu, wewe una mabaya, wewe una machafu, ili Mungu akutahirishe, Mungu akupe afia, Mungu akupe uzima, Mungu akupe mapenzi, yaani wewe ni siku ya kujitangaza kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, yale mapungufu ulionayo. Usiwe na istinkafu, sema wewe kaa tu, mtu ana wewe saa zote takuchati vipi huko biashara vipi? Siku biashara yako wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Na tahadhari kumdharau unayemuona katika jambo lolote ambalo wewe katika akili yako sema huyu uko Arafa kweli, uketizieni story tu, uketizieni kupiga picha tu. Wewe fanya hukuona kitu, wewe jiangalie wewe na Mola wako. Ukiweza kujifanya tongo siku ya Arafa, huoni chochote. Wewe wamlilia Mola wako tu, wamlilia Qur'ani. Ukimaliza Qur'ani, dhikri, tahlili, la ilaha illa Allah, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Soma qul Allahu mara alfu, lete la ilaha illa Allah mara alfu, mswalie Mtume swalla sallam mara alfu, kithirisha maombi. Kadhalika alburuzu lishams, ikiingia kwenye kitu saa 10 saa 11 namna hii, jianike kwenye jua, toka kwenye hema sasa, likupige lile jua, umlilie Mola wako, wala usifikirie kuwa wewe uko juani. Fikiria wewe kuna siku ya Kiyama, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, utasimama siku hakuna kivuli, siku hakuna miti, siku jua limekurubishwa, utakuwa hali gani? Mwambie ya Rabbi, hili jua la hapa mimi siliwezi, naomba ya Rabbi kwenye jua hilo usilioneshe ya Rabbi. Na ni uzuri ukae mpaka usiku ingie. Ule usiku ukiingia, ikiwa waona kule Muzdalifa utapata sehemu nzuri ya kuswali, utaswali. Ikiwa la, bora uswalie pale pale Arafa. Mara nyingi kule Muzdalifa hamupati, wani msongamano na sehemu zenyewe majiwe, milima milima, yani dharubu. Pale Arafa pamekaa vizuri. Fadhali magharibi ikiadhiniwa, swalini kabisa magharibi na isha, lakini sunna ni kuswali kule Muzdalifa magharibi na isha, jamu taakhiri. Lakini kwa mpangilio ulio kisasa, bora mswali hapa hapa Arafa, maadamu magharibi imeingia, swalini kabisa magharibi na isha. Mkifika Muzdalifa kule, angalia ni dharubu za Muzdalifa, na si lazima ukifika Muzdalifa ulale. Muhimu uweko pale Muzdalifa basi. Kuna watu utafuta usingizi, akimwona mtu leta dua, akiona watu swalia Mtume, manake wajua wenda hija nao tuko gurupu tofauti tofauti. Kuna watu wapenda kuleta adhkari kwa pamoja, labbaik Allah, wengine bid'a, wengine wapenda kuswalia Mtume, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim, Allahumma salli. Wao hawataki, yani kila kitu hawataki. Sasa wewe usimwambie mtu bwana, wewe tunataka kulala hapa, sunna kulala. Hakuna alosema ni sunna kulala, ni sunna uweko Muzdalifa usiku.